Sehemu ya 8 kama unakumbuka vizuri, katika simulizi yetu nzuri ya Tembele la Uani season ya kwanza tuliisha pale ambapo Soraya ni kama alimwona mtu aliyekuwa anamfananisha na Higno, kijana mpole aliyewahi kumsaidia kutoka kwa wabakaji wale kule katika maeneo ya TTC, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameshachelewa. Yule kijana alikuwa ameshapanda bodaboda. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uani, ikiwa ni msimu wa kwanza, yani season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hautaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi kwa 100% utaipata katika application ya SMX app. Unaweza kuwa nayo kwenye simu yako SMX app, kwa sababu simulizi nyingi mpya zinaanzia kule halafu zitakuja hapa baadaye. Mimi naitwa Felix, hili ni Tembele la Uani. Wakati ule pia jioni pamoja na mama yake walikuwa wameshafika kwa shangazi, na mara baada ya kusalimiana na kupeana mikakati, Joan aliaga na kuondoka na kuelekea kule alikomweleza mama yake kusudi akastue kidogo kukata loki na kupata steam. Kitu cha kwanza kabisa mara baada ya kufika eneo husika, Joan aliipita bana kisha kulifuata duka moja la jirani yake, akanunua sigara moja na babrishi 10 na kisha aliwasha ile sigara yake na kutoka nayo nje ya duka. Akatazama kushoto na kulia kama kungekuwa na mtu wa kumuonea aibu, lakini hakuona mtu yeyote yule ambaye angeushtua hata mshipa wake mmoja wa aibu, zaidi ya mzee mmoja aliyekuwa amesimama tu huku akiwa ameshikilia basikeli yake, japo alikuwa anaonekana kumtazama kwa mshangao, lakini Joan hakumjali. Alipiga pafu la pili la sigara yake na kuelekea anatembea kuelekea ndani ya baa, na wakati ule ule Joan pia akasikia mlio wa pikipiki ulikuwa unasikika. Alipogeuka na kutazama nyuma, kaiona pikipiki ilikuwa inasimama na alikuwa anashuka Higino. Oh, Higino, vipi za masiku? Alizungumza vile Joan kwa sauti ya kuchangamka huku moshi wa sigara ukimtoka mdomoni mwake. Alikuwa anamsogelea Higino na kumfanya yule mzee mwenye baisikeli mpya ashangae, na alikuwa anamtazama Higino kwa macho yale yale ya mshangao vile vile. Akamwona Higino akiwa anamtazama yule mwanamke kwa macho ya tahadhari, kama vile hakupendezwa kabisa kuitwa na yule mwanamke, kitu ambacho yule mwanamke alikiona pia na kupuuza kidogo. Jamani Higino, mbona umekuwa handsome kiasi hicho siku hizi? Alizungumza vile Joan kwa sauti ya kujibebisha hivi, na huku alikuwa anajisogeza karibu karibu kabisa na Higino. Alisimama mbele yake huku mzee mwenye baisikeli mpya akiwa amesimama tu anawatazama kwa mshangao. Mbona kawaida tu Joan, alijibu vile Higino. Alikuwa anajaribu kumkwepa yule dada na kumfuata yule mzee mwenye baisikeli mpya. Kumbe huyo mdingi alikuwa anakusubiri wewe. Mwenzio nimekuja kutambulishwa kwa mchumba wangu mpya leo. Nitakualika hata kwenye harusi yangu. Alizungumza vile Joan huku akiwa anapeleka sigara yake mdomoni na kupiga funda moja na kupuliza moshi kwa nguvu, na huku Higino na baba yake walikuwa wanamshangaa tu Joan. Ndio, huyu ni baba yangu, nitakaribia kwenye harusi yako nadhani, usijali. Alijibu vile Higino aliyekuwa ameshikilia kijifuko kizuri cha zawadi mkononi mwake. Okay, kumbe ni mdingi wako eh. Sasa ngoja mimi niingie hapa mara moja kusudi nisitue pombe moja kali hivi nikate hangover. Maana jana nilikuwa tunge kule kweli. Alizungumza pale Joan kisha akaondoka na kuingia kwenye ile baa iliyopo jirani na pale ambapo walikuwa wamesimama, na huku Higino pamoja na babake walikuwa wanamtazama tu msichana huyu ambaye alikuwa anaelekea moja kwa moja kaunta na kuagiza pombe ambayo alikuwa anahitaji. Unamfahamu vipi huyu mwanamke? Aliuliza vile babake na Higino, yani mzee Frank. Nilisoma naye huyu baba, na ndo alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Hilda huyu. Alizungumza vile Higino huku akiwa anashika vizuri kile kijifuko cha zawadi ambayo mpaka sasa hata mimi na wewe hatujui kabisa alikuwa ameweka kitu gani. Alipokea baisikeli ya babake wakianza kutembea kuelekea mbele, huku Higino alikuwa anakokota ile baisikeli na wakimuona yule msichana akiwa anapewa chupa ndogo ya pombe ile. Kazi kweli kweli. Yule msichana mzuri kabisa kama huyo anafanya mambo ya ajabu kiasi hiki. Alizungumza vile mzee Frank huku safari ilikuwa inaendelea, na kwa macho yao alikuwa anamuona yule msichana akiwa anafungua na kisha kugugumia mafunda kadhaa huku akiwa anakunja sura kwa uchungu wa pombe ile. Higino pamoja na babake walifika kwa shangazi yake na Higino, ambako waliwakuta shangazi pamoja na mama mmoja ambaye huyu alitambulishwa kwamba alikuwa ni mama wa msichana mmoja mwema ambaye huyu ndo anatarajiwa kuwa ni mchumba wa Higino, ambaye walikuwa wanasaidiana na wasichana wengine wawili waliokuwa wametambulishwa kama majirani wa pale pale kwa shangazi. Walikuwa wamesaidia kupika chakula ambacho kilikuwa mezani wakati huo kikiwa kinasubiri kuliwa na wageni wawili. Na kwa mzee Frank pamoja na Higino walikuwa wanapepesa macho wakitarajia kumwona mchumba mtarajiwa, lakini hawakuweza kabisa kuona hata dalili. Walikuwa wanaamini kwamba muda ukifika basi watamuona.
Upande wa Soraya bado taswira ya kijana yule ambayo japo alikuwa ameiona miaka mingi iliyopita, lakini hakuweza kabisa kuisahau. Ilikuwa inamjia kama ilivyo, japo mwili wake ndio ulikuwa umebadilika. Ukiachilia mbali urefu uliokuwa umeongezeka kidogo kwa kijana huyu, lakini pia sasa alikuwa ni mpana kidogo na alikuwa na misuli iliyoimarika sana sehemu za mikono, na alikuwa anaonekana kama vile alikuwa anafanya mazoezi ya nguvu. Akili yake ilitulia kidogo, akionekana kama alikuwa anafikiria jambo hivi. Alikuwa anakumbuka siku ambayo alimsaidia pale kichakani alipokuwa amezingirwa na vijana wanne wa Songea Boys. Walikuwa wanahitaji kumwingilia kimwili. Hakika bila kuwepo yule kijana mpole aliyetokea na kumwokoa asibakwe na kuondokewa na bikira yake, basi alikuwa anapoteza bikira yake kwa aibu kabisa siku ile. Alikuwa anazidi kuwaza vile Soraya. Ni yeye kabisa yule kaka, hivi kwa nini jamani hajaniona? Alikuwa anawaza vile Soraya yake, wanasahau kabisa kama alikuwa amevaa kizuizi usoni mwake, yani nikabu. Hata waliposimama nje ya ile jengo alilokuwa amesimama juzi, pia walipofika hapo bomba mbili, na kama ilivyokuwa juzi, hata leo pia Idi alishuka kwenye gari na kisha kuingia ndani ya ile nyumba. Alikuwa amemwacha Soraya akiwa katika lindi zito sana la mawazo. Kama atakuwa ni yeye basi naamini kwamba nitamuona tu, alizungumza pale Soraya ambaye bado alikuwa amejiziba usoni kwa ile nikabu yake tu. Idi hakutumia muda mrefu sana pale ndani, alitoka na kisha kuingia kwenye gari. Vipi Soraya, naona kama umepoza ghafla, kuna tatizo? Alizungumza pale Idi huku akiwa anaondoa gari kuelekea mtaa wa Kojani. Wala ni kama nimepata mshtuko tu, alizungumza pale Soraya huku akiwa anajaribu kujichangamsha kwa tabasamu mwenyewe. Okay, sawa, sasa naona muda umeenda sana, kama vipi pale Kojani pale tununue tu vitu halafu tukalie pale kwenye juisi ya mabungo, ama unasemaje? Alizungumza pale Idi na Soraya aliunga mkono swala hilo. Walikubaliana kwamba iwe hivyo tu. Hakujua kabisa kwamba mwenzake Idi alikuwa na wazo aliyokuwa anayawaza kichwani mwake yeye mwenyewe. Ilipita dakika 30 sasa pasipo mzee Frenki pamoja na Higino kumuona mchumba mtarajiwa wa Higino. Zaidi waliona tu pilika pilika nyingi za kupigiana simu na samahani za hapa na pale tu. Samahani kaka, mchumba tumemtuma dukani mara moja, anakuja sasa hivi, alizungumza pale shangazi kila ambapo alikuwa anatoka sebuleni. Nusu saa ya pili ilikuwa inaelekea mwishoni tayari. Higino alikuwa na mcheche kweli kweli wa kuona kifaa chake ambacho alikuwa amekibebea zawadi, kifaa ambacho angefanya nacho uzinduzi wa kukila kitumbua chake magetoni ambako alikuwa amefanyia usafi wa kina, ambako leo hii angewahi kwenda na kupitia mitego yake kusudi kutazama kama amenasa kitoweo ambacho aliamini kabisa kwamba kingemfanya mchumba wake asirudi kwao. Mara ukashtuka mlango wa sebuleni ukiwa umefunguliwa kwa ghafla na pupa, kama vile kuna mtu alikuwa anafukuzwa na mwizi hivi. Ili kushtuka akamuona John akiwa anaingia kwa haraka kweli kweli ndani, na akajikuta akiwa katikati ya sebule akiwa tumbulia macho Higino pamoja na baba yake mzee Frank, ambao hawa aliwakumbuka mara moja kwamba ametoka kuona nao lisali moja lililopita kule karibu na barabara. Ni kama John alishtuka sana kuwaona akina Higino akiwa pale, maana alitoa macho kwa mshangao kweli kweli kama amedondosha kanga mbele ya baba mkwe. Na huko Higino pamoja na baba yake mzee Frank wao walikuwa wanashangaa tu na maneno ya John yalikuwa yanapita vichwani mwao. Mwenzako anatambulishwa kwa mchumba wangu leo, nitakualika kwenye harusi yangu. Walikuwa wanakumbuka vile maneno hayo, na walikuwa wanamtazama yule msichana aliyekuwa amewaambia vile lisali moja lililopita, ambaye hakuweza kusimama tena pale mbele yao. Alikimbilia upande wa vyumbani, kisha Higino akamtazama babake ambaye pia alikuwa anamtazama. Walitazamana kwa macho ya mshangao, na wakati ule ule wakamwona shangazi akiwa anapita mbio mbio kutokea kule jikoni. Afadhali ameshafika jamani, nadhani tutafanya haraka haraka muwai kabla jioni haijaingia, eh? Alizungumza vile shangazi na kuzidi kuwashangaza baba pamoja na mtoto wake. Na mpaka hapo mzee Frenki akajua kabisa kwamba Higino asingekubaliana kabisa na jambo hilo. Kwa hivyo akainamisha kichwa chake chini kwa masikitiko, na huku alikuwa anajizuia hata kuangua kicheko, na akamuona hata mwanae Higino akiwa anainuka na kushangaa. Sasa babu, utaniagia basi kwa shangazi, nadhani unalo la kumweleza tayari, alizungumza vile Higino na kisha kuelekea mlangoni akaufungwa na kisha kutoka zake nje akiwa na kijifuko chake cha zawadi. Mzee Frenki hakuweza kabisa kumzuia mwanae Higino kwa sababu hata yeye pia asingekubali kabisa mwanae amchumbie Joani. Kwa hivyo alitulia mpaka alipomuona dada yake akiwa anakuja kutoka chumbani, na uso wake ulikuwa umefadhaika kweli kweli. Kaka Higino mwenye yuko wapi, mbona simuoni? Aliuliza vile shangazi mara baada ya kutomuona Higino pale sebuleni. Ameshaondoka tayari, alijibu vile mzee Frenki kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa kweli kweli. Kwani kimetokea kitu gani huyu binti alipoingia hapa ndani? Aliuliza vile shangazi. Kwani amekuambia kitu gani huko ndani? Mzee Frenki naye akauliza vile. Hajasema kitu zaidi tu, amelala kifudifudi, hataki hata kuzungumza, alizungumza vile shangazi. Na hapo mzee Frenki alitabasamu kidogo. Dada, wala usisumbuke kabisa, ni kwamba Higino anamfahamu vizuri sana huyo msichana.
Na isitoshe tumekutana naye hapo sokoni wakati tunakuja. Alizungumza vile mzee Frank na kuanza kusimulia kilichotokea. Kwa hivyo basi msichana anajua kabisa kilichotokea na ndio maana unamuona sasa hivi yuko hivyo. Alizungumza vile mzee Frank. Shangazi alishusha pumzi ndefu ya uchovu. John ameshavuruga tayari, alizungumza vile shangazi kwa sauti ya kichovu ya kudongona hivi. Huku akina Idi pamoja na Soraya mambo yalikuwa ni manana kweli kweli. Tayari walikuwa wameshanua vitafuna vyao na kuelekea kuchile kule ambako walikuwa wameingia na kutafuta sehemu moja nzuri ambayo ilikuwa imejificha, sehemu ambayo ilimshawishi sana Soraya kukubali kukaa mahali pale, maana alikuwa ameshaanza tayari kuleta mgomo wa kuingia sehemu kama ile ya bar na guest house, na hiyo yote ni kutokana na maadili pamoja na maelezo yake kwamba hajawahi kabisa kukaa sehemu kama zile, lakini alikubali kukaa kwa makubaliano ya hali mbili. Moja ilikuwa ni kutotoa nikabu usoni mwake, na pili ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni sehemu iliyokuwa imejificha na kulikuwa na uzio mkubwa sana. Hakujua kabisa kwamba hizo zote mbili zilikuwa ni faida kwa Idi ambaye huyu alikuwa ameshapania kutekeleza ubakaji wake, kwa maana kwamba ile nikabu ingemsaidia sana Soraya kutofahamika na mtu mwingine yeyote na kutoa taarifa kwa mzee Mahmudi wakati anampeleka chumbani akiwa anashirikiana na ule mhudumu. Lakini pia ile sehemu iliyokuwa imejificha ilikuwa ni nzuri kwake, maana hakuna ambaye angeona wakati Soraya anaanza kuzidiwa na kile kilevi ambacho bwana Idi alikuwa amechanganya na dawa za kulevya. Ile tu wanakaa tu wakatokea yule mhudumu wa kike, na kama ilivyokuwa imepangwa ikaagizwa juisi ya maji ambayo ni kama ilikuwa imeshaandaliwa tayari mara moja. Vitu vilivyokuwa vimeagizwa vikaletwa pamoja na glasi mbili. Mimi nitakunywa tu kwenye chupa hii na haja ya glasi, alizungumza vile Idi huku akiwa anafungua ile chupa ya maji na kuiweka mdomoni, na kisha alipiga funda moja la maji ya ile chupa na kufunga tena ile chupa, kisha akaiweka tena mezani. Na kwa alikuwa anamtazama Soraya ambaye huyu alifungua ile chupa ambayo ilikuwa imewekewa juisi na kuimimina kwenye glasi. Nimekunywa muda mrefu sana hii juisi, alizungumza vile Soraya huku akiwa anatabasamu na kushika kile kitambaa cha nikabu usoni mwake na kukitupia kichwani. Alafu akaipeleka ile glasi mdomoni na kupiga funda ndogo kama vile alikuwa anaonja hivi. Alikubali kwa kichwa na kuongeza funda jingine kubwa, halafu akaweka mezani na kumtazama yule dada ambaye alikuwa anamtazama tu muda wote. Juisi yenu ni nzuri sana, utaniandalia nyingine niondoke nayo basi, alizungumza vile Soraya, na hapo Idi alitabasamu kwa ushindi kwamba sasa pele lilikuwa limepata mkunaji. Usiwe na wasiwasi kabisa dadangu, ngoja nikakuwekee oda kusudi akuandalie nyingine, alizungumza vile yule dada mhudumu na kisha kuondoka zake. Hapa ni pazuri sana, bila shaka umepapenda sana eh? Alizungumza vile Idi huku akiwa anainua tena ile chupa ya maji na kisha kuipiga fundo moja zito, halafu aliifunga tena na chupa ambayo Soraya alikuwa anadhania kwamba ilikuwa ni chupa ya maji kwa jinsi alivyokuwa meupe na kuweka mezani. Alikuwa anasikilizia jinsi pombe kali ambayo haikuzimuliwa na kitu chochote ikishuka kwenye koo lake na kwenda kuunguza maini katika mwili wake. Yaani pazuri sana, tena panafaa sana hapa. Kwa mfano ukifunga ndoa unakuja kupumzika hapa hata siku mbili hivi. Ni pazuri sana, alizungumza vile Soraya na wote walishika kidogo. Lakini pia panafaa kuja na mwanamke mzuri kama wewe, sio eh? Alizungumza vile Idi kwa uchokozi hivi. Umeshaanza kaka Idi, kwani mimi nina uzuri gani? Alizungumza vile Soraya akiwa anajifanya kujinunisha hivi, lakini alishindwa na kujikuta akiwa na tabasamu tu. Ina maana kwamba wewe haujui kabisa kwamba ni mzuri Soraya? Alizungumza vile Idi ambaye alikuwa anahesabia tu funda za juisi ambazo alikuwa anakunywa Soraya, ambazo ndani ya dakika 10 alikuwa ameshakunywa robo tatu ya glasi tayari, ambapo kwa kiwango cha dawa ambayo alikuwa ameweka ilikuwa inatosha kabisa kuanza kumlewesha mtu ambaye hatumii kilevi chochote kile. Alizungumza vile Soraya na kusita kidogo mara baada ya kuona mdomo wake unaanza kuwa mzito. Alitazama glasi ambayo ilikuwa na juisi kidogo. Hapo Idi akajua kabisa tayari mzigo ulikuwa umeshalewa. Wanasema mimi ni mzuri. Hivi ni kweli eh? Alizungumza vile Soraya kwa sauti fulani ya kelele hivi hivi, na kwa alikuwa anainua glasi na kisha kumtazama Idi. Hakumuona Idi mbele yake, aliona kiti kitupu tu na chupa ya maji mbele yake. Na hapo ndipo Soraya alipogundua ukweli kwamba inawezekana alikuwa amewekewa kitu kwenye ile juisi. Alipata wazo la kuzimua dawa kwa kunywa maji mengi, na maji pekee ambayo alikuwa anahitaji kunywa ni yale ambayo alikuwa anakunywa Idi akiamini kwamba yalikuwa ni maji. Soraya bila kujua kwamba yale yaliyokuwa ndani ya chupa hayakuwa maji, alinyosha mkono wake na kisha kuchukua yale maji huku akiwa anaanza kuona hata macho yake yalikuwa yanakuwa mazito. Alikamata ile chupa ya maji na kisha kuifungua kisha akasogeza mdomoni, lakini kabla hajafikisha ile chupa alikutana na harufu kali sana ya pombe na kuirudisha mezani ile chupa mara moja. Mungu wangu, naomba nisaidie. Yaani kumbe huyu Idi anakunywa pombe namna hii? Basi atauma kwenye juisi yeye ndiye aliyeniwekea pombe ili kusudi nilewe alafu anifanye anachotaka kunifanya.
Aliwaza vile Soraya huku akiwa anachukua simu yake mezani. Hakuwa na kitu kingine chochote, na hata mkoba wake pia wenye pesa na vitu vingine vilikuwa kwenye gari. Lazima nijitahidi nitoke hapa. Nikiweza nikachukua taksi alafu nitaenda kulipia hata nyumbani, alijisemea vile Soraya ambaye alikuwa anazidi kuona hatari ya kuingiliwa kimwili ikimsogelea kwa kasi kubwa sana, kwa sababu mwili wake alikuwa anajihisi kabisa kwamba alikuwa ameshaanza kulewa. Ina maana baba anayejua haya yote anayotaka kunifanyia Idi ama? Aliwaza vile Soraya kwa machungu makubwa sana, huku akiwa anajikongoja na simu yake mkononi. Alikuwa anaelekea kule walikotokea, yani kwenye lango la kutokea pale Kuchileba. Alikuwa anajitahidi sana kujikaza kusudi asitokee mtu akagundua kwamba alikuwa amelewa. Soraya hakusahau kabisa kujiziba usoni na ile nikabu yake alipoanza kutembea. Sijui leo hata nitaokolewa na nani mimi, aliwaza vile Soraya huku akiwa anakumbuka miaka ile alipookelewa na kijana mpole ambaye leo pia alikuwa amemuona sehemu akiwa anapita, lakini hakufanikiwa kabisa kukutana naye. Wakati hayo yote yakiwa yanatokea mida hii ya saa 12 za jioni, mzee Mahamudi yeye alikuwa anamalizia kukusanya mapato yake ya siku na kuelekea katika msikiti wa mkoa ambako angekutana na Bwana Mahadhi Salum. Njia nzima alikuwa anawaza jinsi mwanaye atakavyoolewa na kijana kutoka kwenye familia ya kiucha Mungu, naye jinsi atakavyomfanikisha mwanaye mipango ya kimaisha, ikiwa ni pamoja na nyumba nzuri, miradi binafsi na usimamizi wa miradi yake, na pia kumnunulia gari nzuri la kutembelea. Haiwezi kudhuru akiwa nayo mawili, alijisemea vile mzee huyu wakati anashuka na kuingia msikitini. Alikuwa anapishana na Bwana Mahadhi Salum ambaye huyu alikuwa ameshamaliza kuswali. Ni kweli mara baada ya swala ya magharibi Mahmudi alitoka na kumwona Bwana Mahadhi aliyekuwa amesimama pale nje. Alikuwa anasalimiana na watu wengine waliokuwepo eneo hile waliokuwa wamekuja kwa ajili ya swala magharibi. Asalamu alaikum, alisalimia vile Bwana Mahmudi mara baada ya kuwafikia Mahadhi pamoja na wenzake. Oh, alaikum salam. Bwana Mahmudi vipi? Walisalimiana wote kwa pamoja huku akiwa anaonyesha kumfurahia sana Bwana Mahmudi ambaye huyu ndiye alikuwa ni tajiri pekee pale mjini aliyechangamana na watu wa kawaida. Alikuwa hawezi kabisa kubagua watu Bwana Mahmudi. Kikawaida Bwana Mahmudi hakuweza kukatiza maongezi aliyokuwa ameyakuta pale, kwa hivyo ilibidi awe msikilizaji wa muda kabla hajasogea pembeni na Bwana Mahadhi Salum kuzungumza mawili matatu kuhusu vijana wao. Alafu mzee Mahadhi, kuna kitu nilisahau jana kukuuliza. Hivi gari lako umeliuza nini? Aliuliza mmoja kati ya watu waliokuwa wanaongea na Bwana Mahadhi Salum. Hapana, ni kwa nini niliuze wakati sina uwezo wa kununua gari jingine bwana? Au kwa sababu hujaniona nalo siku mbili tatu hizi? Aliuliza vile Bwana Mahadhi kwa uchangamfu bila kujua kama mwenzie alikuwa na maana nyingine kabisa. Hapana Bwana Mahadhi, sema niliona gari lako sehemu ambayo nilistuka kidogo. Nikasema mbona shekhe amegafirika namna hii vipi? Alizungumza vile yule mtu na wenzake walishika kidogo wakichukulia kama ilikuwa ni swala la utani hivi. Hapana Bwana Mabruku, ni mambo ya vijana tu hayo. Siku mbili hizi analitumia kijana wangu yule Idi yule. Alizungumza vile Bwana Mahadhi Salum. Oh, hapo sawa, maana niliona pale mtini pabu pale lilikuwa limefichwa kidogo. Nikasema shekhe kulikoni tena sasa hivi anatembelea maeneo kama haya? Alizungumza vile Mabruku na watu walishika tena, lakini mzee Mahmudi alishtuka kidogo pale pale, na kwa Mahadhi alishtuka zaidi, maana hakutegemea kabisa kama mtoto wake angefanya jambo la kijinga kama lile. Maana licha kujua kwamba ni kweli mwanaye alikuwa ni mnywaji mzuri wa pombe kutoka amefika pale Songea kutoka South Africa, lakini alikuwa anamsihi siku zote asionyeshe tabia hiyo hadharani. Unajua bwana, hawa vijana nchi za wenzetu zinawavuruga sana hawa, lakini sina shaka kabisa na shehe wangu hapa atakaa chini na kijana wake, maana tukiwaacha tutakosa maimamu wa baadaye. Alizungumza pale mtu mwingine na stori zikaendelea kabla hawajaachana na kuondoka zao katika eneo hilo. Na kwa Bwana Mahmudi alikuwa na kosa la kuzungumza na Mahadhi Salum. Waliondoka zake tu hapo akimuonyesha kwamba kupendezwa kabisa na tabia za kijana wake Idi. Sasa ndo nimeamini kwamba kumbe Soraya ni mtoto mwenye akili nyingi sana, alizungumza pale mzee Mahmudi akiwa njiani anaelekea nyumbani kwake. Ilikuwa imeshatimia saa 12:30. Higino alikosa amani kabisa katika moyo wake. Ilikuwa na mara baada ya kugundua kwamba kumbe mchumba aliyokuwa ameletewa na shangazi yake alikuwa ni Joani. Ukweli alikata tamaa kabisa ya kuwa na mwanamke mzuri, maana alikuwa anaamini kwamba yeye kama yeye asingeweza kabisa kupata msichana mzuri mwenye hadhi yake, kwa sababu hakuwa na pesa ya kutosha kumhudumia msichana. Na kama msichana wa kiwango cha chini kabisa ni Hilda aliweza kumkataa na kumfuata Taribu, sasa msichana gani ataweza kumpata yeye Higino? Hata kama ni masikini, lakini siwezi kabisa kuwa na mwanamke kama Joani. Siwezi kabisa. Alikuwa anawaza vile Higino huku akiwa anatembea taratibu na kinyifuko chake mkononi. Alikuwa anakatiza shule ya msingi Sokonne ambapo sasa palikuwa kimya tu.
Alikuwa anaifuata barabara ya Kuchile na sio kwa Sangawani ile ambayo alikuwa amekuja nayo. Lengo lake lilikuwa ni kwamba aende kupandia daladala katika kituo cha Kilimani. Lakini nikipata kazi kwa ule mzee Mwarabu yule nitakuwa na hela nyingi sana na nitaweza kupata mchumba mzuri sana na nitaishi naye. Alikuwa anawaza vile Higino akiwa anaendelea tu kutembea taratibu. Higino akiwa mwenye mawazo mengi sana kichwani. Alitembea taratibu pembezoni mwa uzio wa baa moja kubwa sana ambayo hata watu wanaoingia ni wengi na wenye pesa nyingi sana. Na alipokaribia lango la kuingilia katika baa ile, mara kama msichana mmoja aliyevalia gauni refu nzuri jeusi. Hili lilikuwa linaashiria kwamba msichana huyu ama mwanamke huyu aliyekuwa na umbo na kimo cha kupendeza mwenye rangi ya Kiarabu mikononi mwake, ni kwamba alikuwa ni msichana kutoka kwenye familia tajiri, kama sio yeye mwenyewe alikuwa ni tajiri. Alikuwa anatoka mle ndani ya baa. Jamani, watu wanafaidi. Basi na mimi nimpate kama huyu hata kwenye ndoto tu jamani. Alikuwa anawaza vile Higino ambaye alikuwa ameshaingiwa na pepo la kutamani kuiona japo sura ya mwanamke yule ambaye alikuwa anaamini kwamba alikuwa ametoka kupewa dudu ndani ya baa ile ambayo kulikuwa na guest house vile vile. Lakini wakati anamkaribia msichana huyu ambaye alikuwa anatembea kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea yeye, aligundua kwamba msichana yule alikuwa amelewa sana. Maana hata kutembea kwake kulikuwa ni kwa shida kidogo, kwa sababu alikuwa ameanza kuyumbayumba na kusimama akiwa anaacha kutembea. Akamwona akiwa anageuka kama vile kuna kitu alikuwa anatazama. Ndipo alipogundua kwamba msichana huyo alikuwa amevaa nikabu. Ha! Yaani kwamba amevaa kama ninja. Aliwaza vile Higino huku akiwa anajilaumu mwenyewe, huku akiwa anapunguza mwendo kwa ghafla. Lakini alimuona yule mwanamke bado alikuwa amesimama tu anamkodolea macho kama vile alikuwa anamfahamu, naye akapeleka kumbukumbu zake kwa msichana mdogo wa Kiarabu aliyemuokoa siku ile kule TTC Matogoro. Daima Mungu amekuongoza kuniokoa katika matatizo makubwa kila yanaponipata. Higino alisikia sauti tamu nyororo kutoka kwa mwanamke yule ambaye alikuwa amejiziba uso wake kwa nikabu, ambaye yeye alikuwa ameshukulia kama alikuwa ni mlevi ambaye alikuwa amemfananisha hivi, maana alikuwa anazungumza kama vile walikuwa wanafahamiana hivi. Unadhani muda huo Idi alikuwa wapi? Ukweli ni kwamba Idi alipoona dalili zote za kwamba Soraya alikuwa ameshaanza kulewa, akaona sasa alikuwa ni wakati wa kuhakikisha chumba kiko tayari na kumshtua yule mwanamke mhudumu waje kumsomba Soraya akajilie kitumbua kipya vizuri kabisa. Ndipo alipoinuka na kuelekea ndani akijua kabisa kwamba Soraya hawezi kuwa na uwezo wowote wa kutoka pale, kwa sababu muda mfupi ujao atakuwa amelewa vibaya mno na pengine hataweza kabisa kujitambua, kwa sababu mambo kama yale alikuwa anayafahamu vizuri sana. Alikuwa ameshawahi kuyafanya kwa wasichana kadhaa akiwa Msumbiji, hata Afrika Kusini pia, na alikuwa anajua kabisa kwamba hata Soraya akifanikiwa kutoka pale hawezi kufika mbali kabisa, kwa sababu licha kwamba alikuwa amelewa, lakini pia Soraya asingekuwa na fedha yoyote mfukoni ya kumfikisha nyumbani, kwa sababu mfuko wake uliokuwa na pesa yeye Idi alikuwa ameufungia ndani ya gari. Idi alikutana na yule mhudumu wa kike ambaye alienda kumwonyesha chumba na alienda kufanya taratibu za malipo. Alitumia kama dakika 15 hivi, kisha akamtuma yule mhudumu akamchukua Soraya na akatangulia chumbani kule ambako alikuwa amekiandaa chumba kile. Usisahau na chupa yangu nije niongeze stemu kumpaka ajue ni kwa nini ina majina mengi kuliko ya kwake. Alizungumza pale Idi akiwa anaamini kwamba mhudumu atamkuta Soraya pale pale na atamleta kule chumbani kusudi atafune vizuri kitumbua chake. Yeye alivua viatu na tisheti lake na kisha alipanda kitandani na kutulia akiwa anasubiri kufanya uzinduzi wa kitumbua. Nitamuingiza mpaka mdomoni, mshenzi kabisa huyo, alizungumza pale Idi akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amepania kweli kweli. Lakini dakika 5 baadaye mhudumu yule akarudi na kisha kumweleza Idi kwamba Soraya hayupo pale nje. Idi aliyekuwa ameshavua viatu vyake akavaa haraka na kutoka nje akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia. Ama kuna mtu ameniwahi nini mara baada ya kuona kwamba amelewa? Aliwaza pale Idi kwa akiwa anaelekea kwenye gari, maana alijua kabisa kwamba kwa akili ya haraka lazima Soraya atakuwa amekimbilia kwenye gari mara baada ya kuona kwamba amelewa. Lakini alipofika kwenye maegesho ya magari hakuona kabisa dalili ya uwepo wa Soraya. Akaamua kuuliza kwa watu ambao walikuwa wamekaa katika maeneo yale. Wewe kuna demu fulani hivi amevaa gauni refu hivi, alafu hata kabla hajamaliza kuuliza yule ambaye alikuwa anamuuliza akadakia pale pale. Demu mmoja mkali kinyama hivi, alafu amevalia kama ninja hivi, ametoka kama dakika 20 30 zilizopita hivi. Mpaka anamaliza kuzungumza yule jamaa, tayari Idi alikuwa ameshakimbilia nje akiwa anafuatwa na mhudumu wake, na kwa hawakuona dalili kabisa ya uwepo wa Soraya. Kudadeki. Hivi ni kwa nini nilimwacha peke yake pale nje malaya huyo? Na alipiga kelele vile Idi kwa akiwa anakimbilia kufuata barabara. Alikuwa na yule mhudumu ambaye ukimuona ungeshindwa kabisa kujua kama alikuwa ni bibi ama alikuwa ni mama. Maana alikuwa amekoma sura pamoja na mwili akiwa anamtazama kijana huyu ambaye alikuwa anakimbia kwa mita kama 100 hivi na kusimama. Alikuwa anatazama mbele, pengine angemuona Soraya.
Lakini ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa hajamuona, maana akarudi tena mpaka pale mlangoni. Ana bahati sana huyo malaya. Yaani leo angekiona cha mtema kuni. Alizungumza vile Idi kwa hasira huku akiwa anaingia ndani ya lango la kuelekea pale ambapo alikuwa amekaa. Alikuwa anaongozana na yule mwanamke muuza bia. Idi alipofika pale kwenye meza akakaa kwenye kiti chake, ndipo alipogundua kwamba chupa yake ilikuwa imefunguliwa na kwamba kama sio kuonjwa kabisa, basi Soraya alikuwa amenusa yale maji na kubaini kwamba ilikuwa ni pombe. Maana sasa ile chupa ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa katika upande ule ambao Soraya alikuwa amekaa, na sasa alikuwa amekaa mwanamke yule muuza baa katika upande ule. Kwa hasira Idi alichukua chupa ile ya maji na kisha kuiweka mdomoni. Aligugumia mafunda matatu kwa mkupuo mmoja na kisha kukunja sura kwa maumivu na uchungu wa ile pombe. Sasa besti, mimi naondoka zangu, alizungumza vile msichana kama vile alikuwa anamtega Idi, maana alijua kabisa kwamba lazima kijana huyu aliyekuwa na pania kula kitumbua atakitafuta chochote ile mradi siku ile asilale bila kula kitumbua. Kwanza Idi hakujibu kitu, alichukua tena ile chupa na kisha kukukumia tena ile pombe kama alivyokuwa amefanya mwanzo, na kisha aliweka mezani akiwa amebakiza kidogo sana. Akainua uso wake na kisha kumtazama yule mwanamke ambaye rangi ya ngozi yake ilimpendeza na kumvutia mno, mdomo pamoja na macho yake ya kusinzia, yani aliyokuwa amelegea, navyo vilimfanya jikuta akiwa anampenda sana yule dada. Unawahi wapi bwana mrembo? Kaa hapa unipe kampani basi, alizungumza pale Idi na yule mwanamke alitabasamu. Nikae hivi hivi bila kinywaji jamani? Aliuliza vile mwanamke kwa sauti fulani ya kukaruza ambayo ilionekana kabisa ilikuwa imeharibika kutokana na pombe. Sauti ambayo ilimpendeza sana Idi na kumfanya ahisi msisimko mpaka kwenye eneo la chini ya kitovu chake na kuishtua dudu yake. Kwa hiyo sasa hivi ni mteja, ita mhudumu kusudi atuhudumie, alizungumza vile Idi huku akiwa anachukua lile kopo lake la maji na kujimiminia maji aliyokuwa amebakia na kutupa lile kopo chini, na yule mwanadada akaita mhudumu pale pale. Shangazi alishikwa na fedheha kweli kweli mara baada ya kusikia kutoka kwa kaka yake kisa chote cha Joani kule maeneo ya siku 4 shule ya msingi. Sasa dada, pole sana kwa usumbufu, acha mimi nimwahi huyu kijana kabla hajafika mbali, alizungumza vile babake na Higino na kisha kuinuka na kuondoka zake. Kwa kweli kaka, naomba sana unisamehe bure tu, maana sikujua kabisa kama huyo mtoto amebadilika kiasi hiki. Jamani, sijui hata amepatwa na kitu gani huyu, alizungumza vile shangazi kwa sauti ya masikitiko kweli kweli, akiwa anajifanya kwamba alikuwa hajui kabisa tabia ya Joani. Sio amebadilika, huyu ndivyo alivyo kutoka zamani, hata Higino anamfahamu vizuri tu, si alisoma naye shule moja Ruhuiko huyu, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anaelekea mlangoni na kisha kufungua mlango na kisha alitoka na kuondoka zake. Hapo shangazi akaelekea jikoni kule ambako alikuwa amemwacha mama Joani. Vipi mwali wako ameshaingia tayari? Aliuliza vile mama Joani kwa sauti ya kunong'ona hivi. Amekuna na ameshamaliza mchezo, alizungumza vile shangazi kwa sauti ya juu na kumshangaza mama Joani ambaye alizania kwamba bado akina baba Higino pamoja na Higino mwenyewe wako pale sebuleni. Watakusikia bwana, hebu zungumza taratibu. Amemalizaje mchezo, mbona sikuelewi? Aliuliza vile mama Joani kwa sauti tulivu ile ile ya kunong'ona. Watasikia kina nani bwana wakati nakwambia kwamba umeshamaliza na umeshaondoka zao? Alizungumza vile shangazi kwa sauti ya ghadhabu na chuki kweli kweli. Sijakuelewa ujue kimetokea kitu gani kwani? Aliuliza vile mama Joani kwa sauti ya taharuki hivi. Hakuna cha kuuliza bwana wewe. Mwanao amekutana na wageni anakunywa kunyaji huko mtaani na sigara juu anavuta, hasa unategemea kuna ndoa hapo? Alizungumza vile shangazi kwa hasira kweli kweli. Kilichobaki hapa sisi tunywe tule tu tuserebuke basi, alizungumza vile shangazi, na hapo mama Joani akajishika tu kichwani. Mayo nene Joani, ilikuwaje ukanywa mipombe hadharani mwanangu? Ona sasa tumekosa kabisa mchumba. Alikuwa anapiga kelele vile mama Joani. Wakati ule akamwona Joani akiwa anatoka ndani akiwa amevalia suruali yake ya kubana na kijishati kifupi. Sasa mama, tutaonana basi kesho nyumbani, alizungumza vile Joani huku akiwa anaondoka zake, huku mkoba wake akiwa ameuning'iniza kwa pani. Watu wote walimtazama kwa macho ya mshangao na walikuwa wanamsindikiza tu kwa macho hayo hayo, na walikuwa wanamshuhudia tu akiwa anaondoka zake na kutokomea mtaani. Utabakia hivyo hivyo mshenzi mkubwa wewe, alizungumza vile mama Joani kwa hasira kweli kweli. Dakika 7 zilizopita Soraya akiwa ameshajikongoja kutoka pale langoni, alianza kuwa na miguu yake ilikuwa inakosa nguvu kabisa na macho yanazidi kulegea. Alikuwa anahisi kichwa kilikuwa kinakuwa kizito kama vile alikuwa anashindwa kukibeba hivi. Hata alipopiga hatua kadhaa akaona akiwa anapepesuka kidogo, akajiwahi na kisha kusimama. Mungu wangu, leo nini kinataka kunitokea? Akanikuta hapa, lazima atatimiza unyama wake tu. Alikuwa anawaza vile Soraya huku akiwa anatazama kama anaweza kuona gari ama pikipiki ili kusudi ya kodi, Japo hakuwa na uwezo wa kukaa kwenye pikipiki mpaka nyumbani, sehemu pekee ambayo alikuwa anaweza kufanya malipo. Alikuwa anahofia kwamba hata akikodi gari, dereva wa gari hilo anaweza kumbaka kwa sababu anajua wanaume wengi walikuwa wanamtamani kweli kweli kutokana na kwamba alikuwa amelewa. Hakukuwa na gari wala pikipiki zaidi ya kumuona tu kijana mmoja akiwa anakuja kwa kasi mbele yake, na alipomtazama vizuri yule kijana ni kama alipunguza mwendo kwa ghafla na kisha alitabasamu. Ni macho yangu kweli ama ndo ulevi unanifanya nione hivi? Aliwaza vile Soraya, na sio kwamba sababu alikuwa amemuona yule kijana, lakini alimuona kijana yule yule ambaye siku zote alikuwa anatamani sana kukutana naye kwa miaka mingi sana. Daima Mungu amekuongoza kuniokoa katika matatizo kila yanaponikuta, alizungumza vile Soraya kwa sauti yake levi, huku akiwa ananyosha mkono kumpatia yule kijana ambaye alikuwa anaonekana kusita kumshika mkono wake kwa maana ya kumpa msaada. Alikuwa anaonyesha kutokumtambua kabisa wala kumjua msichana yule. Soraya akajiona kwamba alikuwa bado kwenye matatizo makubwa sana. Alitamani kumkumbusha kijana kwamba alishawahi kukutana wapi, lakini alishindwa kabisa, maana ndio kwanza alikuwa anazidi kukosa nguvu na kuyumba. Alikuwa anaanza kuanguka. Hapo kwa umahiri wa hali ya juu sana yule kijana akamdaka Soraya. Soraya akajaa katika kifua cha kijana yule. Japo alikuwa amelewa, lakini Soraya alihisi msisimko wa ajabu sana, na alihisi raha isiyokuwa na kifani kuegemea kifua cha mwanaume ambaye amekuwa akiomba kukutana naye miaka mingi iliyopita. Kijana mpole, naomba nisaidie kunipeleka nyumbani, alizungumza pale Soraya kwa sauti yake levi na kufanya kijana yule ambaye sisi tunajua kwamba ndo Higino mwenyewe kutoa macho ya mshangao. Na alikuwa ni kama amuelewi kabisa msichana huyu ambaye alikuwa na sauti nzuri na alikuwa ananukia marashi mazuri kweli kweli. Alikuwa anasema mpeleke nyumbani kwao wapi? Na atakujuaje kwao ikiwa hata yeye mwenyewe alikuwa hajamjua kabisa alikuwa ni nani? Naomba tuondoke. Naomba tuondoke. Atakuja sasa. Sasa hivi atakuja, alizungumza pale Soraya kwa sauti yake levi, huku nusu ya mwili wake ulikuwa umeegemea kwa Higino ambaye alikuwa ameshika tu kijifuko cha zawadi. Higino aliamua kupiga moyo konde na kuanza kutembea kumsaidia yule mwanamke ambaye pia alikuwa anajitahidi kujivuta akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji kuondoka mahali pale haraka sana. Alafu mwenzio baba amesema nini? Amesema ukinioa atatupatia nyumba, alafu atatupatia na gari, alafu na nini vile? Nini vile? Alikuwa anazungumza pale Soraya maneno ambayo Higino alikuwa anashukulia kama yalikuwa na maneno ya kilevi tu. Kilichomshangaza Higino ni aina ya ulevi aliyokuwa ametumia msichana yule mzuri wa mwili aliyokuwa amevaa uninja. Alikuwa ananukia marashi na ngozi ya Kiarabu, maana licha kulewa lakini hakuwa na dalili yoyote ya harufu ya pombe. Ndio umeniletea zawadi yangu, alizungumza pale Soraya wakati wakiwa anakaribia barabara kuu, na huku alikuwa anakishika kile kijifuko cha zawadi kwa mkono wake ambao haukuwa na nguvu kabisa. Higino akabaki akiwa anamshangaa tu yule mwanamke ambaye kiukweli alikuwa ameelewa kweli kweli. Sasa watu si watasema kwamba huyu ni demu wangu huyu, alikuwa anawaza pale Higino ambaye licha usumbufu ule, lakini alijikuta akiwa anapenda tu kutoa msaada ule. Sina kuuliza wewe kijana mpole, umeniletea zawadi yangu, alizungumza pale Soraya na kumfanya Higino ashindwe kabisa kutofautisha sauti ile kama ilikuwa ni sauti ya ulevi, uchovu ama ya mgonjwa. Hebu sasa tusubiri gari hapa hapa, alizungumza pale Higino akiwa ameshasimama pembeni ya barabara, sehemu ambayo wakati mwingine huwa inatumika kama kituo cha daladala hivi. Kwani unaitwa nani? Alafu mbona huku huja kunitafuta nyumbani? Umekaa siku zote hizi na haunitafuti, au umeoa tayari? Japo Higino alikuwa amelishukulia swali hilo kama ni swali la kilevi, kwa sababu kuoa kwake ama kutokuoa hakumuhusu kitu wala kumsaidia chochote ule msichana wa daraja la juu, lakini Higino akajikuta anajibu swali hilo. Mimi bado sijaoa, alizungumza vile Higino huku akiwa anatazama kushoto na kulia. Akaliona gari moja dogo lilikuwa linakuja na kusimama pembeni yao. Taxi, taxi, mnaenda? Aliuliza pale dereva wa gari lile. Ndio, tunataka lifti, unafanya shilingi ngapi? Aliuliza pale Higino ambaye kiukweli hakuwahi kabisa kukodi usafiri kama ule hata siku moja. Leo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa. Unaenda wapi? Aliuliza pale dereva wa taxi. Etiwe dada, tunaenda wapi? Aliuliza pale Higino akiwa anamtazama sura aliyokuwa amejiegemeza tu kifuani kwake muda wote. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na uchovu mwingi sana. Kwani hukujui kwetu wewe? Wewe kijana mpolisi, si kule mjini bwana. Hebu acha utani wako bwana, alizungumza vile Soraya ambaye sijui ni kwa nini alikuwa anaamini kwamba Higino alikuwa anamfuata yeye na alikuwa anamfahamu vizuri.
Ingine basi kwa mjini mtanipatia 2000 tu, alizungumza vile dereva wa taksi huku akiwa anashuka na kuwafungulia mlango wa siti za nyuma. Higino ambaye katika safari yake ilikuwa ni lazima apite mjini ili kusudi akachukua daladala za Matogoro ndipo aende Mahilo kule shambani kwake. Alimlipa dereva wa taksi ile shilingi 2000, kisha naye akaingia kwenye taksi pamoja na Soraya, ambapo mwanzo alitaka kukaa siti ya mbele huku Soraya akiwa anakaa siti ya nyuma, lakini mlevi Soraya akawa mkali. Kwa nini unanikimbia bwana? Njoo tukae wote huku, alizungumza vile Soraya kwa sauti ya ukali wa kilevi yenye kudeka ndani yake. Kaka, mtoto umempatia kitu gani huyo? Anaonekana amekukolea kishenzi yani, alitania vile dereva taxi. Kaka, nadhani hata namfahamu basi. Yaani mimi namsaidia tu, alizungumza vile Higino huku akiwa anaingia siti ya nyuma na kukaa pembeni ya Soraya. Basi kama vipi niachie mimi au sio? Alizungumza vile dereva taxi ambaye alijua kabisa kwamba Soraya alikuwa amelewa kiasi kwamba alikuwa anashindwa kabisa hata kujitambua. Hapo Soraya kujua kabisa kwamba kijana mpole anaweza kumwacha kweli. Hapana bro, sijaumbwa hivyo, lazima nifikishe kwa usalama kabisa. Nihakikishe yuko salama ndo na mimi niendelee na mishe zangu, alizungumza vile Higino. Na hapo Soraya ambaye macho yalikuwa yanazidi kuwa mazito na kuzidiwa zaidi na uchovu kama wa usingizi, alikuwa anajisikia amani na kwamba yuko salama kabisa. Kijana, naomba uchukue hii mpigie mama, alizungumza pale Soraya ambaye alitoa simu yake na kisha kumpatia Higino. Mpigie mama, namba yake iko juu hapo, alisisitiza vile Soraya huku akiwa anajilaza kwenye mapaja ya Higino. Hakika Soraya kwa ulevi ambao walikuwa wamepewa siku ile, alikuwa anahisi sio kwamba Higino alikuwa hamjui, lakini kijana huyu alikuwa anamuogopa tu, na ndio maana alikuwa anajifanya hamjui. Soraya alikuwa amesahau kabisa kwamba alikuwa amevaa nikabu usoni ambayo ilikuwa inaficha kabisa sura yake, ukiachilia mbali kwamba hawajawahi kabisa kuona na miaka mingi sana kutoka waonane siku ile tena katika hali ya ugomvi na vurugu. Hapo Higino hakuwahi kabisa kumiliki simu, lakini alishawahi kutumia simu ya rafiki yake tu kule chuo cha ufundi pamoja na simu ya baba yake vile vile. Kwa hivyo haikumuia vigumu sana kuipata ile namba iliyokuwa imeandikwa mama. Akabofya kitufe cha kupiga nayo ilianza kuita. Nimwambiaje sasa? Aliuliza vile Higino huku akiwa anamtazama yule msichana mwenye kunukia marashi kama jini la Kiarabu. Alikuwa amelala mapajani mwake lakini hakumsikia tena akiwa anazungumza. Akajaribu kumtikisa zaidi. Etwe dada, nimwambiaje sasa? Aliuliza vile tena Higino bila kukumbuka kwamba ile namba alikuwa ameshaipiga tayari na sasa alikuwa ameshapokelewa. Maana kama angetazama kwenye kioo cha ile Nokia Lingo angeona sekunde zilikuwa zinazidi kutembea, lakini hakukuwa na jibu lolote kutoka kwa Soraya zaidi ya sauti ya mkoromo tu iliyokuwa inaonyesha kwamba Soraya alikuwa ameshalala muda mrefu. Kumbe basi wakati ule mamake na Soraya ambaye swala ya magharibi aliswali na wafanyakazi pekee, alikuwa ameshaanza kuingiwa na wasiwasi kwa uchelewaji wa mwanae Soraya kurudi nyumbani, maana kwa mume wake alikuwa ameshaanza kuzoea ratiba yake mpya ya kwenda kuswalia msikitini, na kwa taaribu kwa sasa ndio ilikuwa ni kabisa alikuwa hudhuri kabisa swala. Wakati hajajiuliza kuhusu mwanae Soraya, mara kasi ya simu yake ilikuwa inaita. Alipoitazama aliona namba ya mtoto wake Soraya. Mama Soraya alitabasamu na kwa alikuwa anapokea simu ile na kuiweka sikioni, lakini kabla hajaita akasikia sauti ngeni ya kiume ikizungumza. Da, ameshalala tayari. Ilikuwa ni sauti tulivu ya upole, sauti ile ambayo ilimshtua sana mamake na Soraya, maana alitambua kabisa kwamba sauti ile haikuwa ni sauti ya Idi. Halo, we ni nani na umetoa wapi simu ya mwanangu? Aliuliza pale mamake na Soraya kwa sauti ya mshtuko, lakini hakujibiwa zaidi, akasikia ile sauti ya upole ikizungumza kwa huzuni tu. Da, sijui ni nani hata aliyemlewesha dada wa watu jamani namna hii. Hapo mamake na Soraya alizidi kushtuka zaidi na kushangaa kulewa kwa mwanaye kunahusiana na nini? Ama alikuwa ni nani aliyokuwa amemlewesha mtoto wake? Halo we kijana, naomba kuzungumza na mwanangu, alizungumza vile mamake na Soraya kwa sauti ya juu na ya ukali kweli kweli, lakini bado hakujibiwa kabisa. Na polisi kwamba pengine aliyokuwa amepiga alikuwa ameshasahau kama alikuwa amepiga simu ile, lakini ilionekana kabisa kwamba kijana huyo alikuwa na nia ya dhati kabisa kumsaidia Soraya. Lakini simu ya Soraya ameipata wapi? Na kama ni yeye na inakuwaje Soraya alewe? Alikuwa anajiuliza vile mamake na Soraya huku akiwa ameweka simu sikioni. Alikuwa anafuata funguo ya gari tu chumbani kwake. Alikuwa anatarajia pengine angebahatika kusikia au kuambiwa sehemu aliyopo hali yake na Soraya kusudi akamfuate, maana ilikuwa inaonyesha wazi kabisa huyo alikuwa ameshika simu ya Soraya alikuwa amepewa simu ile kusudi amweleze yeye jambo, na kabla hajazungumza lolote Soraya tayari alikuwa ameshalala. Kwa hivyo kijana huyo mwenye sauti ya upole hakujua kabisa mwambie kitu gani mamake na Soraya. Lakini Soraya si alitoka na Idi huyu jamani hapa nyumbani? Imekuwaje tena jamani? Alikuwa anawaza vile mamake na Soraya huku simu ilikuwa sikioni tu akiwa anasikiliza maongezi ya upande wa pili.
Da, sijui ni nani ambaye amemlewesha dada wa watu namna hii jamani, alizungumza vile Higino kwa sauti ya upole iliyokuwa na masikitiko. Sasa bro, utampeleka wapi huyo? Kama vipi wewe niachie tu mimi nikatafute guest nijiachie naye mpaka asubuhi basi. Mwezi sijawahi kabisa kugonga mwarabu najua, alizungumza vile ule jamaa kwa sauti. Bro, tamaa mbaya sana, unadhani huyu dada kwa jinsi alivyoniamini mimi alafu kesho akikuta amefanya vitu vya ajabu atanielewa vipi sasa? Alizungumza pale Higino ambaye sasa hakujua kabisa atampeleka wapi mwanamke yule. Atakuelewaje kivipi bwana wakati wewe mwenyewe humjui? Hebu mfunue uso kwanza tuone sura yake ikoje. Alizungumza vile dereva taxi kwa sauti fulani ya kibabe hivi, na kwa alikuwa anamaliza kupandisha kipando cha mlima wa daraja la Bomba Mbili. Kama yeye mwenyewe amejiziba uso kwa maadili yake, kwa nini mimi nimfunue sasa? Aliuliza vile Higino kwa sauti tulivu iliyojaa upole kama kawaida yake. Tatizo unaonekana usijue ni mshamba wa wapi wewe. Nimekwambia mfunue bwana tumuone, aling'aka vile dereva wa taxi bila kujua kwamba maongezi yale yalikuwa yanasikilizwa na mama mzazi wa msichana yule ambaye ni mtoto wa tajiri mkubwa sana pale Songea na ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana Tanzania. Kaka, kama ni pesa yako ya taxi mimi nimeshakulipa jamani. Basi naomba tufikishe mjini na hiyo ndo kazi yako. Mimi nitajua la kufanya. Kama ni kituo cha polisi ama na wapi basi nitampeleka. Habari za maneno yako unayoniambia hapa mimi sielewi kabisa, alizungumza pale Higino kwa sauti ya upole na ya taratibu. Wakati ule ulikuwa na karibia eneo la NPF. Alishangaa kumuona yule dereva akiwa anaingia barabarani na kuelekea hospitali. Na alipotembea kidogo akamwona akiwa anasimamisha gari pembeni ya barabara. Ilikuwa ni chini ya miti mikubwa ya miembe iliyopandwa enzi za ukoloni na biashara ya utumwa, na kisha alizima taa na kufanya eneo lile litawaliwa na giza totoro. Tatizo we mjinga, unielewe kabisa mimi ninachozungumza, alizungumza vile dereva wa taxi huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari na upanga mkononi, na kisha alizunguka kule ambako alikuwa amekaa Higino pamoja na Soraya. Sasa nimekwambia kwamba shuka, mwache yule demu humu ndani ya gari. Ukikataa na kukata na mapanga, mtasema kwamba wewe ni mwizi na ulikuwa umemteka huyu dada, alizungumza vile yule dereva taxi huku akiwa anafungua mlango wa gari na kisha kukwaruza ule upanga chini kwenye lami na kusababisha utoe mwangaza wa cheche pale pale. Wakati ule Higino alikuwa anaona ile simu mfukoni mwake ilikuwa inatoa mwanga. Alikumbuka kwamba alikuwa amepiga na akasahau. Hata hivyo hakuwa na muda wa kuitazama tena simu ile. Basi poa braza, wacha mimi nishuke, alizungumza vile Higino kwa sauti ile ile ya upole huku akiwa anashuka kutoka kwenye ile gari kama bwege fulani hivi. Mama Soraya akiwa amesimama tu nje ya nyumba yake karibu na gari lake aina ya Toyota Land Cruiser anafungua mkononi. Alikuwa amesikia mengi ya kuogopesha na kutisha kupitia simu ile ya mtoto wake Soraya juu ya mwanae Soraya, na kwa alikuwa anamsikia vizuri kijana mwenye sauti ya upole akiwa anajaribu kufanya juhudi za kumsaidia mtoto wake Soraya asifanyiwe kitu kibaya na yule dereva taxi. Sasa mama huyu akajikuta akiwa anatetemeka mwili, miguu ilikuwa inatetemeka kweli kweli, tumbo la uzazi lilikuwa limeshaanza kumuuma, hasa aliposikia kelele za kusuguliwa kwa kitu ambacho ilikuwa ni panga, kama ambavyo alikuwa amemsikia dereva taxi akiwa anamueleza yule kijana mpole. Sasa nimekwambia shuka, mwache huyu demu humu ndani ya gari. Ukikataa na kukata mapanga, halafu nasema kwamba ulikuwa ni mwizi uliokuwa unamteka huyu dada. Hapo mama yake na Soraya alihisi haja ndogo ilikuwa na mbana. Hapana mwanangu, mwanangu, usikubali mwenzio, usikubali mwenzio afanyiwe hivyo. Alijikuta akiwa anazungumza vile mama yake na Soraya bila kuangalia wafanyakazi wake waliokuwa na mshangao tu, ambapo hawa hawakujua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Na kabla hajasikia jibu la yule kijana mpole, mara akasikia simu ilikuwa nakatwa. Hapo mama yake na Soraya akaitoa simu yake sikioni na kisha kuitazama. Simu yake ilikuwa imekatwa. Kwa bahati nzuri simu ile ilianza kuita tena. Pokea simu baba yangu, pokea baba Pokea simu baba yangu, alizungumza vile mama yake na Soraya kwa kuomboleza, lakini simu iliendelea kuita bila kupokelewa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani. Je, Soraya ataokolewa na Higino hadi mwisho ama Higino atamwacha? Na je, Higino akifanikiwa kumfikisha Soraya nyumbani, Mzee Mahmudi atamkumbuka kwamba ndio yule kijana aliyewahi kumsaidia ama namna gani? Tukutane katika sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda.